Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends.
Jesus' name.
Tunaziangamiza, tunaziondoa, tunaziondoa katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Tunamaliza hiyo miungu in the name of Jesus Christ.
We set you free in Jesus' name leo. Una nafasi tena.
Tunatangaza kwamba huyu mama akuwe huru.
Yes. Yeah.
Yesu Kristo Baba, tunamfungua, maana ulitutuma kufungua watu kama hawa katika jina la Yesu.
Be free in Jesus' name. Roho ya giza shindwe in Jesus' name. Baba, fungua, fungua in Jesus' name.
Baba, umeonekana ukitenda miujiza wakati tunakuomba unaonekana.
Fungua in Jesus' name. Baba, fungua in Jesus' name. Oh Yesu, tenda miujiza.
Saizi Bwana, tunafungua huyu mama kwa jina la Baba, la Mwana na Roho.
Baba, tenda miujiza. Baba, miguu yake ambayo alikanyaga nao dawa, hii miguu ambayo alikanyaga nao dawa tunaiosha na damu ya Yesu Kristo.
Oh Jesus,
Hii miguu yake Baba ambayo iko na shida ninaiosha kwa damu ya Yesu Kristo.
my Father, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes, yes.
Hii miguu yake shindwe kwa jina la Yesu Kristo, shindwe kwa jina la Yesu Kristo. Toa roho ya minyororo, toa minyororo yote, vunja hizo minyororo, kata hizo minyororo, kata in Jesus name, kata hizo minyororo, kata kwa jina la Yesu Kristo.
Ianguke, zianguke, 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 zianguke
Hizo minyororo,
Toke roho ya
kwa jina la Yesu Kristo.
hizo minyororo zote ambayo iko kwa anga yake haina uwezo, haina mamlaka, haina uwezo, haina mamlaka, haina uwezo, haina mamlaka, haina uwezo, haina
Baba, tunatangaza kwamba hatakuwa the same again. Tunamfungua kwa jina la Yesu Kristo.
mpaka
everything is down.
Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, wastahili sifa.
Na huyu mama amebarikiwa. Huyu mama utaona.
My God, tunakushukuru kwa sababu unaachilia huyu mtu.
God is very happy. And that's why I'm telling you point blank. Mtu yoyote mwenye atapigana na wewe, I'm just giving time.
Yes.
Mtu yoyote mwenye atapigana na hii, I'm giving you time.
Malakoshala rabazita balanda boko zeketele balaba rikazekia kanta balande baboya ribazakata malanda boko rimazikia kanta lako yarabazita balande baboboshele balaba
Whether you are a bishop or what, I'm just giving you time. Mtu yoyote mwenye anapiga piga hii studio, just a matter of time. Because kuna watu wengi Mungu analeta.
Hebu pastor rudia hapo.
rikazekia kanta baba babo rimazekia kanta balande bababa remalante bakaya liba shendele balaba rimaya kantere babo yaribazikia kanta malante kia konta lekaya ribazikia kanta zita balante bako zikia kanta lako shanda la balaba rikazekia kanta makanda bozita la bababa maya konde bazele baya kanta lela karabazita riakande bako shala mala malaba ramazikia kurimazele balaba riba baba boshanda la balaba rikazekia kanta la babo robozikia kanta maya kante kele babo yaribazita rialante bako shala balaba lemaya kontolo bobo shere balaba mama kanda bozikia kanta mama koya koriba zikia kunta lela koraba zikia kanteleba maya riba zikia kanta malande bazikere bayato roko zikia kanta.
Yes, narudia nikisema mtu yoyote na hata wenye waliamua kupiga siwaoni. Because hata hizi vitu, that's why mimi nilikataa, niliachana na hii mambo. Siwezi, because hii ni yako na Mungu ameleta ili watu wengi waone mkono wake. Mtu yeyote mwenye ataleta vita, and leave alone that. Ukweli inakuja akiwa uchi, lakini uongo ambayo wanasema itakuja ikivaa vizuri, lakini ukweli itakuja. Kwa hivyo mtu mwenye anapinga hii studio, whether fan ama mwenye amefanya hapa, haendi mbali. Naona akianguka pale, na ataanguka na ataamka tena. Hakuna kuamka tena. Mimi kazi yangu ni kukuja kuomba na kutoka.
Baba, unastahili. Huyu mama tunamweka mikononi mwako Baba, tenda muujiza katika jina la Yesu.
Chenye inaendelea na Senior Dave ni ya Mungu. Ni Mungu ndiye amekupea hii. Na mwishowe kuna kanisa itasimama juu ya itaitwa Saint David.
My Father, my Father, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Lord, thank you,
Kuna siku utafungua kanisa na itaitwa Saint David.
thank you Jesus, thank you Jesus, thank you God.
In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name.
We give you glory and honor, Father.
Yes. Yes.
We worship you, we adore you, God. We magnify thy holy name, Lord. Receive all the praises, Lord. Oh, Daddy, thank you.
Yes.
Holy Spirit, thank you.
Yes.
Son of the living God, Jesus Christ, who died on the cross and he is risen, we give you glory.
Yes. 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 Amen.
Thank you, Jesus.
Amen.
Thank you, Jesus Christ, for thy blood and for thy cross.
Thank you, God. Yes. Amen.
You saved us freely as we give it freely.
Yeah. Yes. Yes.
In the name of Jesus Christ, we do pray and believe.
Amen.
Amen.
Thank you.
Oh, mama. Amuka sasa ukae pale.
Alikuwa na roho ya kuchanganyikiwa na Mungu atatenda miujiza. God is taking you to another level.
Amen.
And I want to tell you without doubt, Senior Dave, believe in the blood of Jesus Christ alone. Don't accept anything. That one we will say day and day, day, broad daylight. Believe in the blood of Jesus Christ alone.
Na utaona hii kitu siku moja utaona penye itafika wakati na kanisa ikisimama na jina lako, andika Saint David. It will be Jehova anajipenda. Usimalize hii kitu kabla hujafungua kanisa. Ununue shamba. Ununue shamba. Hata kama tutakaa chini mapasa DCI, mnunue shamba na hiyo kanisa iandikwe Saint David. Na utaniambia.
Amen.
Nilikuambia mwenye atapiga hii, na nimeona wengi wanatoka na wanaisha. Mimi nimemaliza.
Thank you so much. I think hakuna haja ya kujiintroduce tena kwa sababu tunajuana.
Najua. Yes.
Ni poa niweze kuchukua hii nafasi niseme Mungu amekuwa mwema kwa maisha yangu, amenilinda na amenipa nguvu mpya ya kuweza kuendelea na hii kazi ambayo aliniweka ndani yangu ya kusaidia wale wasiojiweza and trying to change their lives pahali nitaweza. Najua kuna maswali nimesikia Pastor Patrick anajiuliza na maybe sikuweza kupata nafasi ya kumjibu, na ningeomba ikuwe saa hii ndio nitaweza kupata nafasi ambayo itakuwa njema kukujibia.
Na usiulize huyu sana, akili yake haijarudi vizuri. Naomba bado amepitia magumu sana. Kwa hivyo naomba uongee kwa niaba yake.
Yeah, so ni poa niweze kusema ya kwamba huyu ni yule madam mwenye Mungu aliweza kunena.
Yeah.
Akasema amesikia kilio ya mama ambaye kulingana na vile nilisikia mama mnyonge ambaye ndiye huyu. Jua ni poa tuongee ukweli, hata kama sio vyema kuitamka hiyo jina, lakini tunasema kulingana na vile tuliambiwa. Na tukaambiwa ya kwamba ni mambo ambayo Bravo ama wakati Bravo, wacha niseme Bravo, although saa hii amechange, tumembadilisha jina na amebadilika mpaka kitabia.
Paul.
Niweze kusema ya kwamba kuna mambo iliendelea, kukakuwa na ugomvi na kukakuwa na ile tunaitanga kukosa kusikizana katikati mwa Paul na huyu mama, kwa sababu ya ile mambo Bravo alikuwa amefanya kabla akuwe Paul. Na sisi tukiwa na my friend here, my officer here, DCI officer, tulitoka moja kwa moja tukaenda upande wa Machakos, Kangundo, tukapiga kambi huko for 2 days tukijaribu kutafuta huyu madam, tukijaribu kutafuta mtoto wake, na hapo na hapo ndo Mungu alituongelesha na akatuambia ni vyema tukuje na yeye kwa sababu yule mtoto wake alimkataa. Alisema ni mama mchafu, hawezi akakaa na mama mchafu. Na mimi nikasema since Mungu alinituma, najua atafungua njia kuwe msafi. Na ndio maana nimeweza kukuja naye hapa, na wakati tumekuwa tukiongea na yeye, tumeongea mambo mingi sana. Alikataa mpaka kuoga. Alisema akioga kuna venye anasikianga uchungu, ukiangalia kuna jigas. So kuna vile anasikianga uchungu huko maji ikiingia, hivyo ndo aliniambia. Na mimi nikaona mapasta wakikuja watanipea the right way ya kufuata, kwa sababu singeweza kumforce na singeweza, I feel like amekuja dunia ingine ambayo analazimishwa kufanya maneno. So kwa sasa, wakati kabla muingie, tumekuwa tukiongea kuhusu vile tunaweza tukamsaidia ama kulingana na vile Mungu angetaka tuweze kumsaidia, na tukakuja in a conclusion whereby Bravo alikuwa anauliza kama anaweza pata kazi gerezani na ndio aweze kumsaidia huyu mama. Na wakati mambo ilifikia hapo, najua hiyo ni kitu haiwezekani. Na pastor, najua mumeomba kwa sababu mliniambia mmeenda kwa mlima. Najua mko na majibu ambayo mliweza kuyapokea kutoka kwa Mungu, na ningeomba tu muweze kutueleza vile tutafanya, kwa sababu kwa sasa hivi I think DCI nimesikia ametamka akasema alienda mpaka pande wa Kamiti kwenye bwanake amefungwa, na akaweza kupata ya kwamba yule mzee aliweza kufungwa, alisigiziwa mambo mingi sana ambayo hakuweza kuyaeleza yote. Na hapo na hapo ndio akatuambia kwamba aliweza kubahatika kuweza kujua ama kuweza kuelezwa ya kwamba aliweza kuitishwa pesa mingi mno, lakini kwa sababu ya ile kiwango amekaa pale Amekaa kwa 3 years na ile inapelekana na hiyo miaka yake kama cash bail ni 650,000 ndio bwanake aweze kutoka. Sijui nitasema nini, labda nimpatie DCI aweze kueleza vizuri na ndio muweze kuelewa, si ndio? Thank you so much. Karibu sana DCI.
Okay. So ningeanza kusema hivi, nimeshukuru sana Pastor Elijah na Pastor Patrick Danieli kwa kuja, kwa sababu huu ni ile wakati ambaye tulikuwa tunawahitaji the most, na kukuja kwenyu hapa imefanya huyu mama akapunguza mzigo ambaye ilikuwa inamchosha, mzigo ambaye labda amebeba kwa miaka mingi.
Amen.
Asanteni sana kwa kazi njema kama hayo. Secondly, tuko hapa na kulingana na vile tumekuwa tukifanya kazi, tuliongea na ndugu yangu hapa tukaona ni vyema tuweze kusaidia hawa wawili, kwa sababu shida iko kati yao wawili, which huyo shamba yake ilienda, na ni ukweli huyu alikuwa na mikono kwa huyu mama kupoteza shamba yake, and kwenye tumetoa huyu ni mbali sana, na tungeweza kuwaokoa wote.
Mimi nasema elekea saa 2 na bado imechelewa.
Hmm?
Nimesema saa 2 imeshafika, inaelekea saa 3.
O, saa 2 imefika inaelekea saa 3. Si utalala tu hapa ama ulikuwa unataka kurudi Machakos? Hmm?
Nitarudi.
Machakos.
Sawa, acha tuendelee. So tuliona ni vyema tuweze kusaidia hawa wawili, ndio wote wanajua kuna mahali mtu anaweza ona hatujafanya kazi vizuri, sababu hata mchungaji ama uwe nani, sio eti utafurahisha kila mtu. Kuna ile utawapea chakula wote, tukipewa chakula tukiwa hapa, kuna yule ataona yake ni kidogo. Kwa hivyo yule mwenye atakuwa ametuserve atamchukia kwa sababu amemwekea kidogo. So huwezi furahisha kila mtu. Na mimi kivyangu niliona ni vyema tuweze kusaidia hawa watu wawili ndio wakuwe sawa, kwa sababu watu wawili wakiwa na shida, yule mtu mwenye, yani tuseme kama sisi ndio tunafaa tuingilie kati tukileta amani. Na so niliweza kuenda kufika pale, sio Kamiti Senior. Oh, sijataja ile station kwenye nilikuwa nimeenda. Hiyo nitakwambia pale nini for security purposes ya huyo mzee, kwa sababu tunaweza sema hivyo na mtu aweze kufika pale na waanze story ingine tena. So sio pale, mimi najua ni wapi na nitakupeleka, tutaenda na wewe tujue ni wapi. Na niliona huyu mzee alikuwa ameekelewa mambo mingi sana ambaye nimeweza kueleza hawa, and nitakuwa very brief sana kuwaeleza ni nini huyo mzee alikuwa amefanyiwa. Huyu mzee after shamba yake kuenda, yeye alikuwa anang'ang'ania shamba yake ifanye nini, iweze kurudi. So kwa hiyo harakati, mwenye alikuwa amenunua shamba, watoto wake wako na pesa kabisa, ni wale watu tajiri sana, na ni tajiri kifedha, lakini labda kiyesu wanaweza kuwa wako maskini, ndio maana walifanya mambo kama hayo. So waliweza kufunga huyu mzee, kumwekelea maneno ya ku claim ile property yenye sio yake, na huyu mzee ndio walimtumia kusign document zake. So it's like amewauzia shamba na bado ana claim hiyo shamba Back. Ni kama sasa amewaibia, unaona? Na tena kuna wale wengine wa kutoka nyumbani wenye pia walikuja, sasa hizo ndio nini zikuwe mingi. So ile fine alikuwa amewekewa pale ilikuwa ya 800,000, but imepungua mpaka 650,000. Na kando na hiyo, hiyo ilikuwa fine. Kando na hiyo, vile alishindwa kulipa hiyo, alikuwa kae huko for 20 good years ndio aweze kutoka, kulingana na zile maneno alikuwa amewekelewa pale. Na ndio tulikuwa tunajadiliana tujue ni aje tutaweza kumuokoa arudi aendelee na familia yake, kwa sababu huyo mama akiwa peke yake hivyo hajiwezi, na wakiwa na yeye labda hata wakikosa chakula na wako na amani, inaweza kuwa kitu ya muhimu sana kwa maisha yao na hata kwa maisha yetu, na tutakuwa washindi pamoja tukiwa tumeokoa maisha ya wale watu ambayo walikuwa wameenda njia, yaani walikuwa wamepoteza njia. So kukuja huku, Sunday nilikuwa kwa Pastor Elijah. Nilikuwa nimeendea kuku, lakini kuna wale wengi wenye sikuwa nimetangazia watu ni nini haswa ilinipeleka huko, na bado kuna wale wanajiuliza dhabihu ya Bravo iko wapi? Ni mimi nilikuwa nayo kwa wale watu wenye labda wajui pale. Tunafanya hivyo juu ya security, kwa sababu hiyo pesa mtu akijua ni fulani ako nayo, unaweza nyongwa hapa nje.
Kuna pahali unaniacha hanging, eh? Ni poa unirudishe kwa laini. Sometimes nikisikiza your statement na yenye huyo alipeana, nimesikia ni different. Sijui ni wapi hakuendi vizuri kwa sababu okay, kulingana na vile nani Mr.
Niulize swali.
Polo aliweza kutueleza, alituambia kwamba walimsingizia huyo mzee mambo na body organ, something like that.
Nimesema, uliza swali yako yote nilikujibu hapo.
So ni vile nimesikia umesema wale walikuwa na pesa, so which is which?
Nimesema wale watu walimsingizia hiyo maneno wenye walinunua shamba, juu huyu mzee sasa alikuwa na claim hiyo the same land, wakamwekelea mambo mingi. Nimesema mambo mingi, so nimesema nitakuwa very brief, that's why I've just highlighted some few, lakini mambo ni mingi pale.
Okay. Okay. Ni mingi.
Kuna zile nini vile alikuwa anawaitishia nini, anawatishia.
Na tukitafuta lawyer instead ya kupeana hiyo pesa, huoni kama tunaweza tafuta lawyer maybe aweze kutusaidia?
Lawyer you will have to pay and tutajaribu vile tutaweza hiyo process yote. Unajua pale utafute lawyer bado ni kama tunaenda kuanzisha hiyo nini hiyo kesi ingine, na ni ile judgment day ilikuwa ishapita na hiyo nini ilikuwa imetoka kotini pale, unaona? So nitakueleza vile hiyo maneno inaenda. Uko sawa sasa?
Niko sawa, lakini nimekuwa confused kwa sababu nimesikia umetaja dhabihu na hii story nikashindwa.
No, hiyo story nilikuwa nishatoka kwa hiyo story. Nimesema I want to be very brief.
Okay.
So nilikuwa nishatoka kwa story. Niko kwa dhabihu.
Lakini ukumbuke dhabihu ni ya Bravo, eh?
Sina, si unipe nafasi niongee.
Okay. Niko ni vile nasema ukweli.
Uko na usingizi?
Nasema hivyo kwa sababu sitaki hiyo dhabihu ikuwe haitasaidia Bravo.
Mimi nimesema hivi, kama hujanisikiza vizuri, kwa mambo ya huyo mzee nilikuwa nishamalizana nayo, na nikasema on last Sunday nilikuwa kwa Pastor Elijah kanisa yake, na wakati nilikuwa nimeenda huko nilikuwa nimeendea kuku na nikachukua hiyo kuku. Kando na hiyo, for security purposes, juu ya dhabihu ya Bravo nilisema nimpelekee pastor kanisani, kwa sababu wajua kuna watu wawili, ukisikia watu wawili watatu washajua, wajua wanajua ni wewe unabebanga hiyo pesa. Unaona? So wacha wafikirie ni wewe uko nayo, lakini mtu mwingine ndiye ako nayo, ndio hiyo pesa isipotee.
Nawe.
Unaona? Sivyo ndio tulikuwa tumeongea. So vile ulikuwa umenipea pesa, nikabeba pesa nikapelekea nani?
Ah, Pastor Elijah.
Pastor Elijah, hata ni yako nayo mpaka sasa tukiongea. Pastor usitoe, hakuna haja nini, hakuna haja ni juu ya nini. So nilimpelekea hivyo nikiendea kuku kwa kanisa yake. Unaona? Maana yani sababu ya kufanya hivyo. Unajua tumesema hivyo kwa kamera, wanajua ni yeye ako nayo. But after hiyo nini, sio yeye atakuwa nayo. Tunafanya hivyo juu ya security, tukingoja Mungu atupe direction mahali tunafanya nini, kama atakubali hiyo pesa tumpelekee huyo jamaa. Pesa sio ya mtu mwingine, ni ya Bravo.
Yeah, bravo.
Na lazima tutahakikisha imemsaidia. Unaona?
Okay.
Hiyo point iko clear sasa.
I'm okay now.
Okay. Ni vizuri kuuliza swali. Unajua ungejifanya unaelewa na hujaelewa, ukuwe na ile maswali ni nini?
Yeah, unajua nilikuambia mimi nasimamianga hapa mpaka unajua kuna mtu pia amesoma sana na anaweza ona nimeuliza swali ya ujinga, lakini nilimwambia wanaangalia, we have those grandparents wenye pia ni fan wangu, and we have to make sure pia wao wamepata the information na wameweza kuelewa what is happening.
Ah, sio ya ujinga.
Unajua tukiongea kicheng hawataelewa, tutawacha nyuma, si ndio? Yeah, so I think thank you so much Mr. DCI kwa ukarimu wako na kufanya vile hata Mungu alifurahia kuona ukifanya kupeleka ama venye ulimesema. Sitaki kuongea sana, unajua kuna watu saa hii wanamezea hiyo pesa mate hata kama hawaioni, si ndio? So pastor,
Yes.
sasa I think mpira iko pa uwanja yenu.
Thank you very much. Hata venye DCI alileta hiyo pesa, hakuna mwenye angejua ameleta, sababu alikuja mpaka nikampea time. Sadaka ambayo tulisanya siku hiyo, yeye ndiye aliimba, walitoa nyimbo na wengine tulipata wa Seventh Day wengi kwa kanisa wakaimba.
Ilikuwa namba 41.
Number 41. Inasema inaendaje? Number 41.
Oh, 41, let me check.
This was number 49.
Namba 49 ilikuwa naongea kuhusu rafiki.
Ninaye rafiki naye alinipenda mbele, kwa kamba za pendo lake nimefungwa milele. Aukaza moyo wangu ache kwake.
Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.